Emblems of God.
Waweza ukawa na mawazo ya kuwa mbali nami, waweza pia kusahau fadhila zangu kwako dai, ukawa wa kwanza kuambia watu ubaya wangu na mazuri yangu kayaficha. Ukweli maisha yaendi.
All the way from United States, all the way from Tanzania. Naitwa Mshambenga 911. Asante sana kwa kunipokea, lakini pia asante pia kwa kuweza kupata ujuzi bora na kuweza kusubscribe hapo. Au umeweza kufanya vizuri, lakini pia kama umesahau ku turn on notification yako, basi fanya hima ili uwe wa kwanza kupokea update zetu zote. Video unayoiona hapo inaendelea mbele yako ni video ya Etienne Fwanga, lakini ni Emblem of God. Wameweza kumshirikisha, kumradhi, wameweza kumshirikisha mzee mzima Etienne Fwanga. Video hii bwana imefanya maajabu, kitu ambacho kijawahi ku happen hapa mahome. Video ambayo ndani ya masaa 10 imeweza kufikisha 3.1K kwa kutazamwa YouTube, lakini mpaka sasa tukiwa tupo YouTube tuna zaidi ya K kadhaa ambazo zimeweza kufikishwa. Ni muondoko wa amapiano na kumekuwa changamoto nyingi sana na kuwa na tofauti na challenge kubwa za wasanii wengi kuingia kwenye mfumo wa mapiano, lakini pia na gospel wameweza kujikita huko. Lakini pia tukisema tuangazie upande mzima wa kuichambua bwana, itanikosti dakika nyingi sana, lakini nataka niongee na wewe kwa dakika chache, lakini tutachambua kidogo. Style ambayo nimeipenda humu ndani ni style moja fulani very amazing sana. Style ambayo imeweza kunikosha ni kwamba wadada zetu walikuwa wamepigilia vitenge na raba, lakini pia vijana wameweza kuvalia style ya kizee, yani nikimaanisha suti fulani hivi ambayo imekupwaya hivi, ambayo imekuacha hivi, lakini imeweza kutengeneza mandhari nzuri sana. Video imeweza kushutiwa aidha kutengenezwa na kudirectiwa na mzee mzima Spy Mkorofi chini ya udhamini wa Wanandoto Brand. Imeweza kuguswa pia na director Kasi akiwa kama assistant tu ambaye alihusika pia kuchoresha video hii nzima. Lakini pia katika challenge za makosa kidogo ambayo nimekuja kuyakuta kwenye hii video ni swala la ndugu yangu hapa aliyekuwa amevalia suti. Ameweza kupiga suti yake vizuri, lakini tuachane na huyo wa suti kwanza. Tunamzungumzia hapa ni mshikaji aliyekuwa amevalia suspender. Ameweza kupiga suspender, kofia yake nyekundu safi kabisa. Lakini baada ya kuonekana yupo kazini, bado alikuwa na yale yale mavazi akiwa tena kwenye pamba. Je, hii inamaanisha ni kwamba anachokiimba kinaendana na kazi anayoifanya? Ni mimi na wewe kujiuliza. Lakini kama ulikuwa bado huja subscribe, like, comment kwenye channel hii ya mzee mzima Etienne Fwanga, hebu jitahidi kugusa bana, tuweze kupush Gospel Home. Albamu yake hivi soon imeachiwa, lakini pia kwenye platform mbalimbali, Deezer, Boomplay na application zingine, platform tofauti tofauti zimeweza ku launchiwa. Lakini pia katika moja ya maajabu ambayo yamefanyika, nimeshataja hapo track nzuri sana ambayo ina sound nzuri sana. You know what it is? Mshikaji sasa hivi ana albamu yake na soon anakwenda kuiachia. You know what it is? Lazima uwe tayari bwana. Mshikaji anajua sana, wanamuita Etienne Fwanga. Kazi nyingi sana tutaziona kutokea kwake, kazi nyingi sana tutaenda kuzipokea.
Maisha haya tunayoyaishi siyo fungu letu beline na ozolike na nikifikiri kujiona kukutaisha lini, tusaidie Yesu wetu, hatutaweza. Yesu wewe ni Baba, wewe ndiye muweza, hakuna kama wewe. Yesu wangu, ingia kati utende yaliyo.
Asante sana kwa kuiangalia video yetu nzuri ambayo imeweza kwenda kufanya maajabu makubwa huko YouTube. Andika Etienne Fwanga, Aiza Emblem of God. Lakini pia ukitaka kupata link nzuri, wafuate wazee wazima wa Artist Promotion Center, Support Center.
Ambao wameweza kuipokea kazi hii kwa uzito mkubwa, lakini pia wamehusika sana katika kupush kazi hii. Ni kuhakikishia kwamba ukipeleka kazi yako pale Artist Promotion Center, wahusika pia wanaweza kuisogeza kazi yako mbele, maana pia jamaa wamehusika na kusanua hichi kitu. Kama una uhaba wa viewers, subscribers na vitu kama na hizo, unaweza ukawasogelea pale jamaa. Asante sana kwa kuniangalia. Niite Mshambenga 911, mchambuzi wako wa siku hizi, lakini pia kaa tayari na kuletea kazi na vigogo vizuri ambavyo vimeweza kufanya vizuri, huku tukiendelea kujipongeza na gospel music vile. Unapenda kuruka mapiano? Basi Etienne Fwanga atakuridhisha. Lakini pia kama unapenda sana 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 kuenjoy wimbo huu, una Boomplay application hapo, hebu jitahidi kutafuta Etienne Fwanga, utapata album nzima ya Etienne. Andika pia Emblem of God, utapata pia track zao. Asante sana, hii ni Alobo Vibes, tunasema kila siku hii ni fahari yetu sote. Bye bye.